Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi imesema vikosi vyake vimesonga mbele kwa kilomita 1000 za mraba mashariki mwa Ukraine kati ya Agosti na Septemba licha ya shambulizi la kuvuka mpaka lililofanywa na wanajeshi wa Ukraine ndani ya ardhi ya Urusi. Katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu amesema lengo la shambulizi la Ukraine la Agosti 6 ndani ya jimbo la Urusi la Kursk lilikuwa na dhamira ya kuongeza usemi wa nchi hiyo kwenye meza mazungumzo na kuhamisha nguvu ya jeshi la Moscow kutoka jimbo la mashariki mwa Ukraine la Donbas. Amesema hata hivyo dhamira hiyo haijafanikiwa na sasa vikosi vya Urusi vimesonga mbele ndani ya ardhi ya Ukraine na kulikamata eneo la ukubwa kilomita 1000 za mraba. Hapo Jumanne, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kuvikamata vijiji vinne vya Ukraine kwenye eneo hilo, ingawa Ukraine imepinga baadhi ya maelezo yaliyotolewa na taifa la Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie mataifa makubwa ya magharibi yametangaza orodha mpya ya vikwazo dhidi ya Iran yanayoituhumu kuipatia Urusi makombora ya masafa marefu ambayo inaaminika Moscow itayatumia dhidi ya Ukraine. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimetangaza kuifuta mikataba yote ya sekta ya anga na Jamhuri hiyo ya Kiislamu na kuliwekea vikwazo shirika la ndege la Iran Air. Mataifa hayo matatu yamesema hatua hizo zinachukuliwa kujibu uamuzi wa Iran wa kupuuza onyo la kuitoipatia Urusi silaha. Marekani kwa upande wake nayo imetangaza vikwazo vya pamoja na Uingereza dhidi ya watu inaowatuhumu kuratibu mipango ya kupeleka makombora ya Iran nchini Urusi. Hata hivyo, Iran yenyewe imesema madai yanayotolewa na nchi za Magharibi ni njama chafu ya kuwafumba macho na kuwapumbaza ulimwengu juu ya shehena ya silaha ambazo mataifa hayo zinaipatia Israeli iliyo hasimu mkubwa wa taifa la Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa moja ya kiongozi anaitwa Vasil Nebenzia. Huyu ni kiongozi wa taifa la Urusi na mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa. Anasema idadi inayoongezeka ya raia wa kigeni waliokufa nchini Ukraine inathibitisha kwamba nchi za Magharibi zinaenda nje katika mzozo wa Ukraine. Namnukuu, upekee wa mfululizo huu wa mashambulizi ulikuwa ni kuondolewa kwa idadi kubwa ya wakufunzi wa kigeni. Hivyo wale wanaofuatilia swala hili wanaweza kutarajia idadi kubwa ya kumbukumbu za kifo cha ghafla cha maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi wa Marekani, Ufaransa, Poland na Uswidi. Tumeonya tangu mwanzo kwamba wale wanaoisaidia au wanaosaidia kundi la Zelensky kusalia watakuwa shabaha zetu halali. Ukweli kwamba raia wengi zaidi wa nchi za Magharibi wanakufa unathibitisha tu kwamba Magharibi inaenda nje katika mzozo wa Ukraine. Watu wachache katika nchi za Magharibi wana ujasiri wa kutambua hadharani asili ya Nazi ya Kiev, Nebenzia aliongeza. Anasema upofu huo wa kuweza kuchagua unakumbatia Marekani na satellite zake wakati utawala Kiev unapodhihirisha asili yake ya Nazi. Alisisitiza, inaonekana kwa macho katika picha za wanajeshi wa Ukraine wakipiga picha bila hata kujaribu kuficha alama nyingi za Nazi, bendera na nembo. Ni wachache tu katika nchi za Magharibi walio na ujasiri wa kutambua tatizo hili la aibu, alisema. Vile vile, kanali mstaafu wa Ujerumani Ralph Thiele, mtaalamu wa masuala ya kijeshi, anasema kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaendesha vita vya vyombo vya habari dhidi ya Ujerumani huku akitafuta ugavi wa silaha za masafa marefu na ushiriki mzuri wa Ujerumani katika mzozo huo, kulingana na mahojiano yake na televisheni ya NTV. Kupitia vita vinavyoendelea vya vyombo vya habari dhidi yetu, hii ina maana kazi ya vyombo vya habari ambapo anatafuta kupata silaha za masafa marefu. Kwa hakika angetaka tushiriki ipasavyo katika vita. Mchambuzi huyo alisema hili lingeenda kinyume na maslahi ambayo ningewakilisha kama ningekuwa mwanasiasa wa Ujerumani. Tunapaswa kujali ustawi na afya ya watu wetu. Sitaki Ujerumani ijihusishe na vita na Urusi. Alipoulizwa hali kwenye uwanja wa vita inaonekanaje kwa Ukraine, alijibu kwa ufupi, ni mbaya. Kwa ujumla ni mbaya, kama vile Wamarekani hawakutoa mifumo ya risasi na mapigano, Thiele alisema. Mchambuzi huyo pia alisema anatarajia Ujerumani itafanya juhudi nyingi za kidiplomasia kufikia usitishaji vita nchini Ukraine kama inavyofanya katika Mashariki ya Kati ili kutatua mzozo kati ya Israeli na Palestina. Ni muhimu kufanya mazungumzo ikiwa hakuna hamu ya kuona janga likiendelea, alisema. Thiele alielezea kauli ya Kansela Olaf Scholz kwamba wakati umefika wa mazungumzo kuhusu Ukraine na kwamba Urusi inapaswa kuwepo katika mkutano ujao wa masuluhisho kama hatua nzuri. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba Kiev Na wafadhili wao wa magharibi wanaisukuma kuelekea kuvuka mistari miekundu, na shambulio la hivi karibuni la ndege isiyo na rubani kwenye makazi karibu na Moscow ni ushahidi mwingine, mbunge mkuu wa Urusi anasema. Wafadhili wa magharibi wanasukuma utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mstari mwekundu. Shambulio la hivi punde zaidi kwenye vyumba vya kulala katika mkoa wa Moscow, mashambulizi kwenye jengo la makazi ya juu huko Ramenskoye inathibitisha hilo tu. Urusi itashikilia umwagaji damu na washirika wake wale ambao wanajihami na kuunga mkono utawala wake watawajibika bila kukosa. Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya kimataifa ya jimbo la Urusi, baraza la chini la bunge na kiongozi wa chama cha kidemokrasia cha kiliberali cha Urusi, anaandika kwenye Telegram yake. Anasema magharibi ya pamoja yameanguka katika maumivu makali na matamshi yote ya wanasiasa wa Ulaya kuhusu haja ya mazungumzo yanashushwa thamani mara moja na maamuzi yao ya kuendelea na usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine. Alibainisha katika nia ya kuhifadhi nguvu zao na kufikia lengo lao la kuiletea Urusi ushindi wa kimkakati, wako tayari kuanzisha vita vya tatu vya ulimwengu, ingawa wanaelewa kuwa ruhusa yao ya kushambulia miji ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu si kwenda bila kujibiwa. Katika muktadha huu, ningependa kufichua hali mbovu ya undumi la kuwili wa nchi za Magharibi, huku tukizingatia iwapo au kutoruhusu mafashisti wa Ukraine kuwa raia nchini Urusi kwa silaha za Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatangaza vikwazo vipya dhidi yake Iran kwa sababu ya madai ya ushirikiano wake wa kijeshi na kiufundi na Urusi. Je, wanafikiri wanaweza kumfanya mtu mwingine yeyote kucheza kwa wimbo wao kwa njia ya vikwazo? Aliandika. Mashambulizi makubwa ya drone ya Kiukraini kwenye wilaya kati ya shirikisho la Urusi yalifanyika katika masaa ya mapema ya Septemba 10. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, hali kwa jeshi la Ukraine bado ni ngumu katika mstari mzima wa mbele. Hali ya wasiwasi zaidi kwa sasa ipo katika maeneo ya Kurakhovo na Krasnoarmeysk ambapo Ukraine wanaita Pokrovsk ya sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Donetsk People's Republic. Hapo awali mshiriki wa bunge la Verkhovna Mariana Bezuglaya alimshutumu kamanda mkuu Alexander Syrskyi kwa kushughulikia takwimu katika ripoti ili kuficha kushindwa kwa jeshi. Bezuglaya alimlaumu Syrskyi kwa mapungufu yote karibu na Kurakhovo. Mnamo Septemba 5, Syrskyi alikiri kwamba askari waliotumwa kwenye mstari wa mbele hawakuwa na mafunzo. Pia alilalamika juu ya ukuu wa Urusi katika ndege, makombora, mizinga, risasi pamoja na wanajeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, amri ya jeshi la Kiukraini inawaondoa wanamgambo kutoka kwenye kikundi cha kitaifa cha kijeshi cha Azov ili kuleta utulivu katika sekta mbili za mstari wa ushiriki karibu na Kupiansk katika mkoa wa Kharkovo na Kreminna katika jamhuri ya watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko anasema ufuatiliaji wa hali katika sekta ya Kupiansk na Svatovo Kreminna ya mstari wa ushiriki umefunua uwepo vitengo kutoka kwenye brigedia 12 ya kikosi maalum cha Azov. Idadi ya wanataifa wa Kiukraini huko imeongezeka kwa mara moja kutoka hapo awali. Kiev inaweza kuwa imepeleka wanamgambo wa Azov kwa ajili ya kuimarisha na kwa ajili ya kutuliza hali katika sekta matatizo ya mstari wa mbele, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile helikopta za kijeshi za Urusi za Ka-52M zimeshambulia wanajeshi na vifaa vya Ukraine kwenye eneo la mpaka wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara hiyo imeongeza kuwa shambulio hilo lilitekelezwa kwa makombora ya angani kwenye shabaha za upelelezi za Ukraine. Kulingana na ripoti, wanajeshi wa Kiukraine na vifaa vya kijeshi viliweza kuharibiwa. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.